Benchikha leo kaizalilisha Simba, kawaonesha mapungufu wa viongozi wa Simba. Kwa sababu gani? Leo hii nyamazeni babu, mimi ndo naongea. Leo hii unamtoa Baleke, unamtoa Phiri. Huyo Baleke ana goli 8 nusu msimu, msimu hujaisha unamtoa unaondoka. Unamleta huku, unamletea wachezaji, kocha unamletea wachezaji ambao hawajielewi. Kocha unamletea wachezaji, quality ya wachezaji ni ndogo.
Sasa sio Benchikha, viongozi.
Sio ndo alichokifanya leo Benchikha kwenda kumchezesha Saido namba 9 ndo kwenda kuwalaumu viongozi.
Hao viongozi.
Kwani mnaletea wachezaji ambao hawana quality?
Kaka, iko hivi. Kwa majina anaitwa Boy Sanjogo, wengi wanapenda kuniita Kuku. Kiongozi, kiufupi timu yetu imepoteza nuru, imepoteza na nia ya upambanaji. Timu yetu ni mbovu, ohe hahe. Timu yetu imepoteza kila kitu. Angalia viongozi wetu wanafanya siasa sehemu ambayo hahitaji nini? Siasa. Unamtoa Moses Phiri, unamtoa na nakuja point yako brother. Kwa sababu nishaelewa point yako. Unamtoa Moses Phiri, unamtoa Jean Baleke, unaleta Jobe, unaleta Fred. Kiufupi wale hawastahili kupambania jezi ya Simba, hawastahili kuvaa nembo ya Simba kupambania. Wale wako chini ya, yani kiufupi wako chini ya kiwango, hawastahili kuchezea Simba.
Kweli leo hii baadhi unaenda
Simba ni kubwa kuliko wao.
Subiri kwanza, sikiliza. Leo tumeprocess mpira.
kikubwa ni quality ya wachezaji.
Tusikiliza, leo tumeprocess mpira mwanzo mwisho, mpira tumeprocess. Lakini kitu kimoja ambacho viongozi wanatakiwa wajue, mpira una sehemu tatu za kucheza.
Timu inacheza vizuri kutoka nyuma mpaka mbele, finishing mbovu.
Viongozi wetu hawana roho mbaya. Viongozi wetu wameshindwa kuweka roho mbaya kwenye football. Football inahitaji roho mbaya. Mpira unachezwa ndani, kwenye benchi la ufundi na nje. Mpira una sehemu tatu bro wa kucheza. Viongozi wameshindwa kuweka roho mbaya.
Angalia engineer yule gari.
Simba wamecheza wapi na wapi?
Tunahangaika kucheza uwanjani,
Tumecheza mpira uwanjani. Mpira umechezwa uwanjani, Simba ina wazee. Ndio maana sehemu tatu za mpira kuchezwa. Ukiweka roho mbaya kwenye mpira wa miguu, timu inafanikiwa, timu inasogea.
tunafanikiwa. Wenzako wanajua kucheza mpira nje ya uwanja,
Wale Waarabu kwa nini wamekuja na mapipa unafikiri? Kwa nini Waarabu wamekuja na mapipa? Kwa sababu wanajua figisu
Angalia wenzetu.
mpira
za mpira.
Engineer anaenda kila
nje ya uwanja
Umeona? Zile figisu za mpira na namna mpira unavyotakiwa kuchezwa, unatakiwa uchezwe sehemu kuu tatu. Tukiwini kucheza ndani, tumewini kucheza. Kwa nini tumeshindwa kuscore?
sehemu. Kwa viongozi
Kwa sababu viongozi wameshindwa kuplay part na wazee huku nyuma. Mpira umechezwa sehemu moja tu leo, uwanjani kwenye pitch wachezaji wamefanya kazi yao vizuri ipasavyo, lakini nje mpira umeshindwa kuchezwa.
kwenye pichi peke yake basi.
Waarabu wamekuja na mapipa yao, tumeshindwa kuwateka.
Angalia upande wa pili kaka.
Kule si kwani tunashindwa kwenda na mapipa yetu tukashinda. Waarabu wamekuja na kila kitu. Kwa sababu gani? Wanajua mbinu za mpira. Wamecheza mpira sehemu kuu tatu Waarabu leo. Kipindi cha kwanza wamefunga goli moja tu, wakarelax, wanarudi nyuma.
Wakatulia.
wakarelax, wanacheza mpira.
Basi ndio kitu ambacho kwa wanataka kufanya wao.
Hii game kwenda kumaliza kwao.
Ndio wameplay sehemu kuu tatu, wameweza kucheza mpira kwao huko, ngoja kucheza mpira na huko kwenye pitch. Ndio wamewini. Sisi tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu gani? Simba kila mwaka tunaishia robo.
Upande wa pili angalia engineer anafanya roho mbaya.
Tanzania tumeingiza timu mbili.
Engineer ana roho mbaya.
Wenzetu wanatuonea wivu.
Nchi ya kwanza kuingiza timu mbili kwenye klabu bingwa. Watu wote kwa wanasema yes, Tanzania kuna vilabu ambavyo vina msingi sana, vina umuhimu. Leo hii, leo sisi Mwarabu hatuwezi kwenda kumfunga kwake.
Quality ya mchezaji ndio imetumaliza sisi.
Mwarabu kwake anaenda kushikilia bomba tu, kwisha. Leo kashikilia bomba hapa, tumeshindwa kumfunga nyumbani. Yaani mbwa ni mkali lakini nyumbani kashindwa kung'ata. Sasa kule kwao Mwarabu tunaenda kumfanya nini?
Kashindwa kung'ata.
Mwarabu kule kwao anacheza, ana relax, anaweka, anashikilia bomba muda wote, kaumia akajimwaga chini pa. Dakika 90 zimeisha au tunapanda ndege tunarudi tumeishia robo. Mtani kesho akikaza akitoboa kaenda finali. Mimi nakwambia hiyo iko wazi. Mtani kesho akimfunga Mamelodi katoboa, na mtani kesho akifungwa Tanzania tumezalilika. Tumeingiza timu mbili na zote zimeishia robo. Kwa nini? Viongozi wa Tanzania hii, viongozi wanatakiwa watumie akili.
Mwisho wa siku tunabakia tutaishia hapa.
Hicho tu, mimi nashukuru.